Mabinti wengi hapa mnakubaliana na mimi. Kijana malaya alivyo mpole, alivyo na maneno matamu, anasema macho yako kama gorori, shingo yako kama twiga, yani nikikuona nikinywa maji na kuona kwenye grass. Alafu anasema mrembo wewe, mimi nataka nikupe dunia yote. Sasa wewe anakupa dunia, sisi tukakae wapi? Tukakae wapi? Yani anakukabidhi dunia ambayo sisi tuko humo ndani. Ni mpole, anakwambia hizo nywele ukasuke. Kweli ukasuke. Hela sina, hela sio shida, kasuke. Unasema jamani, kaka Johni, kaka nani, kaka Isaya, kaka Daniel, si kaka nani, jamani mpole kaka huyu. Wewe mamba.
Biblia inasema kwenye Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12, ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Tunachofuata sisi ni moto. Ndio maana mapaja ya mwanamke ni mali kweli. Amen. Mwanamke hajaolewa analala na mito mitatu, moja kichwani, moja kwenye mapaja, mwingine kwenye tumbo. Tunafuata nini? Moto. Na moto hupati kwa mama yako wala baba yako, moto. Amen. Ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata moto. Huo sio moto wa gesi, wala sio moto wa umeme, sio moto wa kuota kama kule Iringa kwenye baridi. Uko moto. Moto umefungwa na nguo nyingi, moto. Amen. Pendo la mke na mume ni pendo la wazimu kweli. Unakula mate kama juisi ya Bakhresa wala huyasikii kama mabaya una.
Sio kila mtu anahitaji maombi. Kuna wengine wanahitaji utatuzi wa kawaida. Kwani wakati Yesu anahubiri majamaa yana njaa, aliwaombea? Alifanyaje? Akasema wanafunzi hao wahitaji maombi, wanahitaji chakula. Wanafunzi wakasema, mzee, sisi wenyewe hapa tuna visamaki vichache na vimikate, wape wachanganye miguu wakatafute chakula mjini. Akasema wapeni nyie. Wakasema huyu anaelewa tunachosema, hata sisi wenyewe hapa tunaogopa kula mbele yao, visamaki havitoshi. Yesu anasema wapeni, leta tuwaombee. Akaleta vile vyakula akaviombea, akamwambia wagawanyeni, wakusanyeni watu wakae makundi makundi, tuwape. Yesu akusema pokea kushiba, aliwapa chakula. Kuna matatizo mengine hayatatuliwi kwa maombi, yanatatuliwa physically, sio spiritually. Sio kila kitu na kiroho rahisi. Mheshimu mtu hatusiyemjua, kwa sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa utamkuta yeye ni nani. Usimdharau mtu wa leo, hujui kesho yake itakuwaje, kwa sababu Mungu alivyo wa ajabu, anafungulia mifereji ya baraka, mifereji ya nafasi kulingana na mtu. Leo yuko hivi, kesho namkuta na mwingine. Ndio maana wanasema kile unayemuona mpe heshima yake. Huyo jirani yako unayemuona hapo, si unamuona wa kawaida, lakini ni bilionea mtarajiwa ambaye miaka michache ijayo anaenda kumiliki makampuni makubwa, anaenda kumiliki biashara kubwa. Kama ungekuwa na akili sawa sawa, mwangalie vizuri, anza kujikomba kwake kabla mambo hayajakaa sawa sawa. Hebu msalimie, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nikumbuke kwenye ufalme wako, maana naziona baraka juu yako. Siku moja utakutana naye anasema anapaki VX mbele yako, alafu anashusha kioo. Kuna watu nasema mchungaji niombee na mikosi. Mikosi gani? Yaani nikipata mchumba hatukai. Nikipata mchumba ameniacha. Nikipata tunakaa miezi miwili mitatu ameniacha. Mchungaji niombee, nafikiri kuna laana. Kuna laana ya mabibi, kuna laana ya mizimu. Laana gani? Laana ya mabibi, mbona bibi yako aliolewa na akazaa mama yako nani? Laana ya bibi yako kutoka wapi? Laana ya mababu, wakati babu yako alikuwa na wanawake watano na wote alio nani? Laana gani? Vitu vingine Mungu anavipitisha kwako kwa muda. Hebu fikiria, ni marafiki wangapi walipita mikononi mwako, leo yamebakia majina tu, kwamba tulisoma naye, alikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa tunatoroka wote shuleni, tunaenda sijui wapi, lakini leo hujui hata yeye ameenda wapi. Wakati mwingine kuna vitu vinakuja mikononi mwako, lakini ni vya kupita, ni vya kwenda.
Hata kama ulivipenda kiasi gani, muda wake ukifika wa kuondoka mikononi mwako, kubali kwamba sasa hiki nimekipoteza, niendelee kutafuta vingine. Sasa nikwambie binti, ukitoa mimba usijidanganye kwamba wewe ni binti.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe ni mama mfiwa aliyefiwa na watoto wake kwenye kundi la mabinti. Wewe ni mama aliyefiwa. Unajua baraka zinazochipuka tu faster na zenyewe uwe mashaka nazo, huenda zikakuondoa duniani. Yaani faster tu umekuwa billionaire from nowhere. Ndio maana nawaambiaga watu, kuna watu wanakuambia tunakuombea utapokea biashara kubwa. Mwambie ngoja kwanza nianze na machungwa, nione namna ya kurudisha change, nijifunze, ndio nianze kupokea makontena kutoka China. Yaani wewe upokee makontena kutoka China, hujawahi kuata na kakibanda na kakanani. Nataka Bwana anipe gari kubwa. Utaweka nini humo? Magari yanatembelei maji. Mungu atakupa msingi kwanza, ili hata akikupa gari kubwa uwe na uwezo wa kuweka mafuta. Usitusumbue kwamba gari limezimikia hapa Embakasi, kwa hiyo naomba usaidizi. Sasa wewe unamiliki gari kubwa alafu kuweka mafuta uwezi.
Jesus!
Kumwachia mke wako pesa ya matumizi sio surprise. Hiyo ni wajibu wako. Uko responsible kuacha pesa nyumbani. Ndio maana wamama hawakuombagi kwamba naomba hela ya kuacha nyumbani. No, asema baba unaondoka. Kwa hiyo kwa sababu hii ya kuacha hii sio ombi, ni lazima. Umeamua kuishi na mtu, lazima mugharamie, lazima mtunze, lazima ulee watoto na familia. Hiyo sio surprise. Hela za kuacha nyumbani usiseme mama surprise 2000. Hiyo sio surprise. Hiyo ni wajibu wako, acha. Sasa utakaporudi nyumbani na machungwa na watermelon na nini na nini, hivyo ndio surprise, kwa sababu viko nje ya utaratibu. Kuna vitu ni surprise, kuna vitu ni lazima. Kusuka kichwa cha mke wako sio surprise. Sio mama nataka nikusurprise nini? Nakupeleka saluni. Hiyo ni lazima. Sasa huyo kijana anapokuambia kuanzia leo mimi na wewe mahusiano yameisha, mwambie ulinikuta, umeniacha, mimi nitaendelea kusurvive kwa sababu wewe kwanza tumekutana ukubwani, tumekutana chuoni. Ni kweli ulikuwa unanisaidia kuandika pepa, ulikuwa unanisaidia vitu mbalimbali, lakini kwa kuondoka kwangu wewe kuniacha haimaanishi mimi nimekufa. Hapana, wewe tumekutana ukubwani. Sasa kwa nini ufe kwa ajili ya kijana ambalo ulikutana nalo chuoni? Wazazi wako, mama yako aliyebeba mimba akateseka na wewe, hajala matunda yako, nataka kujiua kwa ajili ya hili jamaa linavaa suruali mlegezo, utafikiri inahalisha usiku kucha. Ndio unataka kuondoka duniani kwa sababu ya hilo? Unakuwa mwanaume wa aina gani ambaye kazi yako ni kula, alafu anayepambana ni mwanamke? Ni aibu. Ndio maana nawaambiaga wanaume, yaani ukikuta unalishwa na mke wako ndiye anayechakalika. Yaani ukiona mwanaume unalishwa, unatafutiwa kila kitu na mke wako. Yaani kama hapo nyumbani mmefuga paka, mmefuga nguruwe, mmefuga mbuzi, mmefuga ng'ombe. Alafu na wewe, yani wale ng'ombe hawatafutagi riziki, ni wewe unawatafutia. Paka hawezi kwenda kukata kilo nyama bucha au fanya nini, unamtafutia. Mbuzi lazima mkatie majani na nini. Sasa kama mifugo inamtegemea mwenye mifugo kulishwa, na we mwanaume unamtegemea mke wako akulishe. Kwa hiyo kama mko na paka pale, wewe ni paka wa pili. Sio kila mtu anakuwazia mema. Wako watu unacheka nao, wako watu Wanajidai ni marafiki wako, watu wanajidai wako karibu yako, lakini ndio maadui wakubwa. Bahati mbaya huwajui. Unacheka nao, unawazima mitaji, unawashirikisha siri zako. Unashangaa unamshirikisha siri leo, unakutana nazo mitaani, zimetoka wapi? Amen. Sio kila rafiki ni rafiki. Wengine ni marafiki kwa sababu kuna vitu wanapata kutoka kwako, ndio maana wanajikomba komba, wanajipendekeza pendekeza, kuna vitu wanakuchuna. Sio kwamba ni marafiki wa kutoka moyoni. Wewe hujaona ukipata matatizo mbona hawaji? Ukiugua wanakuambia tunakuombea, tuko pamoja na wewe. Wakati watu ambao ulifikiri sio marafiki ndio wanakuja kukuona, wanaleta chai, wanaleta machungwa, wanafanya nini. Wale marafiki wanasubiri upone waje wakuchune. Kuna vitu vingine vidogo vidogo, lakini ukikikosea unalichafua kanisa, unachafua kabila, unachafua watu wote, wanachafuka kwa sababu yako wewe. Ndio maana hata mkiwa kwenye masherehe haya, pakua chakula kwa adabu, pakua chakula kwa heshima, kwa heshima ya kanisa, ya kabila, ya familia yako. Kwa sababu ukipakua chakula ukaweka rumbesa, yani mpaka unashindwa kutembea na libakuli, watu hawakusemi wewe, watasema wa KKT, hey. Watasema wa Pentekosti kwa msosi, hey. Wa Sabato kwa kura, hey. Wa Baptisti wanavyojipenda, hey. Sijui wa nini wa nini, hey. Wa Assemblies kwa chakula, wakati ni wewe na minjaa yako.
Nyumbani ukirudi utaingia na mguu gani? Umeisha. Nyumba nyingine kama studio, tangu saa 3 wanaingia ugomvi, hawalali. Ukilala unasukuma, ndio nifaa kulala. Kama studio ujue. Ndio maana kanisani wanasinzia. Tunakemea pepo la usingizi, waache walale. Nyumbani studio hawakulala, wakalale wapi? Amen.
God have mercy upon
Kanisani ukiingia una furaha umeisha. Ndio maana mwishoni tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, una amani utaenda, utaipata Jumapili ijayo. Nenda. Kunjua uso wako mpendwa. Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Upake lipstick, upake wanja, moyo umegoma na uso unagoma. Utakuwa kama umepaka nyumba rangi. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kuna watu wengine wala hawaumwi, moyo tu umegoma. Anapelekwa mpaka India, unaumwa? Unaumwa? Moyo umekataa. Kunjua moyo wako, kunjua uso wako uolewe. Nani anaoa kisilani? Toka kwa jina la Yesu. Hapa ndio mahali pa kufurahi. Watanzania wamezoea watu kuwafokea tu, hata kanisani wanapokea utakwenda motoni. Moto, kimbunga, oh, ngoa, chomoa. Unamchomoa nani? Unanichomoa wakati baadaye unadai buku mbili yangu ya sadaka. Chomoka mwenyewe, mbona hela huna?
Sio kila rafiki ni rafiki. Wengine ni marafiki kwa sababu kuna vitu wanapata kutoka kwako, ndio maana wanajikomba komba, wanajipendekeza pendekeza, kuna vitu wanakuchuna. Sio kwamba ni marafiki wa kutoka moyoni. Wewe hujaona ukipata matatizo mbona hawaji?
God have mercy upon us.
Ukiugua wanakuambia tunakuombea, tuko pamoja na wewe. Wakati watu ambao ulifikiri sio marafiki ndio wanakuja kukuona, wanaleta chai, wanaleta machungwa, wanafanya nini. Wale marafiki wanasubiri upone waje wakuchune. Hujawahi kukutana na mtu namwambia bwana naumwa, asema aya, tena niko na shida na laki moja, sasa nitaikosa, kumbe naumwa. Kwa hiyo kwake anasikitika laki, hasikitiki na ugonjwa wako. Sio kila mtu wa kumshirikisha mambo. Mambo mengine yatunze. Yusufu yalimgharimu, anawashirikisha watu wenye wivu naye, wakasema unasema sisi tutakusujudia. Mimi hayo sielewi. Utaelewa mbele ya safari.
Wamama wengi ni waaminifu sana, lakini wamevurugwa na vichwa vya wanaume wasiojishughulisha. Kwa hiyo jishughulishe, fanya kazi, vinginevyo mke wako atapewa msaada na watu. Na siku zote msaada wa mwanaume una walakini. Ndio. Uliwahi kuona taifa lolote linaleta misaada hapa bila kuweka mabango? Utasikia hospitali hii imejengwa kwa msaada wa Korea, hii imejengwa kwa msaada wa China, hii imejengwa kwa msaada wa Amerika. Wameweka mabango yao kwenye ule msaada. Sasa wewe hapo kwenye familia utakosa mabango kweli?
Kama huwezi kubeba majukumu yako na mwachia yote mke wako, subiri mabango. Mabango yatakuja kutokea tu, unashangaa vinatokea vitu vitoto vina kichwa cha papai wakati wewe una kichwa cha tikiti.
Mwanaume anaweza kakaa na 100,000 mwaka. Anachukua pochi, anafungua, anaiangalia, anairudishia. Anaiangalia, anairudishia. Mwanaume sio mtu wa kumanina nini, lakini wa mama. Oana bila kusoma mazingira ya mwenzako aliyokulia. Na huyu mnakutana tu kwenye basi, mnakutana tu kwa hoteli, hi hi. Unaitwa nani? Sabina. Na mwenzangu Jena Dende. Oh, una jina zuri sana. Una jina zuri sana. Mnaanza hapo hapo kutoana, kupeana ofa. Chakula umelipia? Hapana, ndio naanza kula. Oh, hiyo acha, hiyo ofa, hiyo ofa leo unakula. Nalipa mimi. Unajiuliza ukarimu huu umetoka wapi? Kumbe na agenda. Anaanza kukuingia kiaina. Wanaume wanaswaga. Anaanza kuuliza unatokea wapi? Bunju. Bunju. Nasikia huko kuna viwanja, kuna viwanja huko. Mara chache vinapatikana lakini sio sana. Nipe namba yako, nitakuwa naulizia viwanja. Wewe sema ukweli. Viwanja vya wapi? Sema ukweli. Amekwambia huyo ni dalali wa viwanja huyo.
Asilimia kubwa ya wanafamilia wanavurugwa na watu walio nje ya hiyo familia. Unasema mchungaji, wanavurugaje? Unajua wewe na mke wako mnapendana, ndio maana mkaoana, lakini ugomvi unakuja kuletwa na watu ambao wako nje. Wakati hapa wamesema ndoa na iheshimiwa na watu wote, hao watu wote hao akina mother in law, father in law, sister in law, si nani in law, hawa watu ni hatari.
Wamama, unaendeleaje hapo nyumbani kwa mume wako? Unakumbuka hata mume wako alikokutoa? Mpaka leo hii una kiburi kwa mume wako, una kiburi, umesahau na ulikotokea. Kuna wengine wa mama mliolewa mkitokea vijijini. Kijijini kabisa, unavaa silipa moja ya bluu, nyingine ya kijani. Kichwani unasuka matuta. Hujui perfume, hujui lotion. Sabuni ile ile ya kuogea, ile ile ya kuoshea vyombo, ile ile ya kupaka. Yaani ukipishana na mtu unanukia sufuria. Kuna tutoto tumeanza umalaya tukiwa tudogo kwa sababu wanawasikia. Anaposikia mama anasema, "Hii tamu, hey, Korea, oh, Yesu." Anasema, "Hey, kumbe hii kitu iko mzuri." Hey, anaenda kutafuta kijana kula test hiyo tamu, hii fika. Unaanza kujiuliza katoto mbona kameanza, kumbe ni wewe umekafanyia advertise. Tunaelewana wapendwa? Weka redio. Toka wakati mwingine ukitaka peleke mwenzako Mombasa, wapi mnachukua chumba huko, hata mkipiga makelele, kwani wanawajua? Pigisha na makelele. Mkiona makelele yalikuwa mazidi, mnawahi asubuhi alfajiri saa 11. Wanasema tu kuna watu walilala humu. Hey.
Kiherehere ndo kimekuponza, umepoteza wachumba wazuri. Ile tu nimwambie na huyu, nimwambie na huyu. Wakati mwingine una posti mpaka kwenye mitandao, mtarajiwa wangu. Wakati unajua watu wako kwenye mitandao wanatafuta usiku na mchana, wanatafuta wa kumuoa, wanatafuta wampate, wewe unakuja kumpost peupe. Bora ungewakatisha tamaa useme mume wangu, unasema mtarajiwa. Wanajua huyu bado yuko kwenye kinyang'anyiro, huyu bado tunaweza kukagombania. Wanaanza kupeleka majungu, wanampelekea kijana kijana. Umekosa wanawake kabisa mpaka unataka kumchumbia fulani.
Vijana wa kiume mko hapa, una mchango wote nyumbani kwenu au unakula tu? Ngoja nikwambie maneno magumu ambayo najua Hamatoni hawezi kusema. Ngoja niseme mimi ambaye mfuniko wa hekima ulipotea. Kama kijana unakaa nyumbani kwa baba yako, huleti nyama, mboga, Hulipi, kuchangii stima, huchangii maji, unakula tu huko hapo nyumbani. Wewe huna tofauti na mfugo wa aina yoyote ulioko hapo nyumbani, na wewe ni mfugo mwingine ambao wazazi wako wanao hapo nyumbani, wanaufuga. Kama pana nguruwe, wewe ni nguruwe ya pili. Kama pana mbuzi, mbuzi ya pili. Kama pana paka, paka wa pili.
Lakini kama tutabaki tu kuwadanganya danganya, tunapokea sadaka zenu, hatujali maisha yenu ya kiroho, sisi tutakuwa wachungaji wa kora na matapeli na waswagaji wanaotumia vibaya madhabahu kwa faida yao. Simewahi kuona wachungaji wa kora ambao anajali hela tu, yuko tayari kutengeneza testimony ya uongo ili awasikie watu waweze kushtuka, watu waweze kusema hii, kumbe kweli, kumbe kitu chenyewe katunga, hakuna kilichofanyika. Anasema nilipoenda Kilifi nikamkuta mtu mlemavu, nikasema kwa jina la Yesu akasimama. Mpaka leo anajua nyie hamwezi kwenda Kilifi, hamwezi kwenda kuthibitisha, hamwezi kusema kamlete. Yaani anajaribu kutisha tisha watu.
Tulisema wakati mwingine ukirushiwa mawe usikimbilia kwenye msemo wa mti wenye matunda ndio unaorushiwa mawe. Una matunda gani? Saa nyingine wanakurushia mawe kwa sababu wameona nyoka.
God have mercy upon us.
Yuko nyoka kwenye matawi yako, ndio maana wanakurushia mawe. Hata mwembe huwa unajuaga narushiwa mawe kwa sababu ya maembe, narushiwa mawe kwa sababu ya nyoka. Na mwembe ukijua kabisa narushiwa mawe kwa sababu ya nyoka, matawi yake yanatikisika kwa nguvu kumdondosha nyoka kwamba hey, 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 hey. Nenda ukapambane nao huko. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanakuwekea vikao, wanakusema sio kwa sababu na matunda, hapana, tabia yako ni mbovu.
Jesus! Jesus.
Alafu nasema mke wangu kazeeka haraka. Aliyemzesha ni nani? Unamzalisha asubuhi na jioni, unategemea baada awe pale pale. Mitoto yako inamunyonya, unasema hata nani yake imekuwa kama chapati. Kwa nini sio kama chapati? Wakati watoto wako wanamunyonya usiku kucha, wani unazalisha hata una muda wa kupumzika. Wewe ndio umemfanya zeke. Umemzesha mtoto wa watu, leo unataka kumkimbia.
Jesus! Jesus.
Nafsi usipoidhibiti ina vitoto vyake vinaitwa wivu, ina vitoto vyake vinaitwa masengenyo, ina vitoto vyake vinaitwa husda, sijui nini nini. Ina vitoto vingi nafsi usipoidhibiti sawa sawa. Ndio maana mtu akivaa viatu virefu, hey, wanalinga. Unatakiwa uiambie nafsi yako, useme nafsi yangu kwanza, hao wanateseka. Hivyo viatu virefu hivyo vinatakiwa uwe na gari. Havitakiwi upande matatu, upande nini. Matatu ni ya viatu furati. Kwa hiyo huyo hajui matumizi. Sisi bado hatujapata gari nafsi. Tukipata gari ndo tunanunua hivyo viatu vya koko koko kwenye lami. Huyo hajui matumizi. Unaifariji nafsi yako ili iwe na amani. Vinginevyo unaanza kusema wanalinga. Wanalinga saa ngapi? Vinginevyo unaanza kukosoa nguo ya gharama, mwili sasa, mwili. Mwili umefanyaje? Mwili ni wa kwake, na hakununua nguo ili wewe uipende. Amenunua nguo na yeye alikuwa anairidhisha nafsi yake. Ilimwambia tununue nguo ya hivi, ameiridhisha. Kurukia vitu vya watu vinakuhusu.
God have mercy upon us.
Amen. Yaani wivu, mtu amenunua gari, hizi gari za Kichina hizi zinakunywa mafuta sana. Sasa aliwahi kuja kukuomba mafuta sasa? Si la kwake, ni chaguo la nafsi yake. Nafsi yake ilimwambia tukipata gari kama hii nitatulia. Akainunulia. Ingawa nafsi haijawahi kuridhika, unainunulia inasema yani hili ndio libugi, bora ungetunza hela ununue kama hii. Ndio maana walio na magari wanateseka, ambao hawana wanateseka, wale wanateseka. Yaani usifikirie wanaoendesha magari wana raha. Ana drive huku akimpita anasema hii ndio mashine sasa, hii ndio mashine sasa.
Jesus! Jesus.
Kama Mungu aliyembariki amemtelekeza, amemwacha kwenye mataa,
Ibada zake ameziacha. Mungu aliyembariki, hivi mke wake atakuwaje? Mume wake itakuwaje? Watoto wake itakuwaje? Ndio maana kuta watafutaji wasio na Mungu wengine wametelekeza familia zao, zinateseka. Yeye anakula na makahaba, yeye anakula na watu wengine, mpaka anafika mahali anaanza kusema mke wake sio type. Anasema she's not my type.
Jesus! Jesus.